Yes, as usual, mimi naitwa Mchaga OG kutoka Wasafi Digital, Wasafi News. Kwanza kabla tujaendelea na chochote nikumbushe kwamba nimevaa t-shirt kali, black t-shirt, black jeans na Air Jordan kali pale chini kutoka kwa wanangu Big One Classic Wear. Sasa leo bwana, tuko na exclusive interview na mrembo mmoja. Kama unakumbuka jana nilifanya interview na Dulla Makabila na nilimuhoji kuhusiana na issue ambayo inaendelea kati yake yeye na Lava Lava beef ambalo walikuwa wakimgombania mrembo Devota. Sasa leo bahati nzuri katika pita pita zangu bwana, nimekutana na mrembo Devota mwenyewe ambaye alikuwa akigombaniwa na Dulla Makabila na Lava Lava. Devota huyu hapa, mambo?
Poa, mzima.
Uko poa?
Niko poa.
Mbona umepooza?
Sijapooza jamani, ndo nilivyo.
Ndio ulivyo. Kwanza umependeza.
Asante.
Bwana, jana mimi kwanza nilifanya interview na Dulla Makabila na nilimuulizana kuhusiana na issue yako wewe na issue yake na Lava Lava pamoja na wewe. Lakini pia last time niliona post ya Juma Lokole ikikuhusisha wewe pamoja na Dulla Makabila pamoja na Lava Lava. Mimi natamani kujua nini kinaendelea. Kwanza natamani nifahamu Devota alijua na vipi na Makabila, alafu Devota kwa upande mwingine alijua na vipi na Lava Lava.
Lava Lava namfahamu, ni rafiki yangu, mtu wangu wa karibu, mshikaji wangu naweza nikasema. Yeah. Na Makabila pia ni rafiki yangu sana sana sana, mtu wangu wa karibu sana. Kwa hiyo hao watu wote wawili ni rafiki zangu, ni watu wangu wa karibu. Yeah.
Hamjawahi kati ya hao wawili, kati ya Dulla Makabila sasa na Lava Lava, hakuna mtu yote ambaye unajihusisha naye kimahusiano ya kimapenzi?
Jamani.
Au ushawahi kuwa naye kwenye mahusiano ya kimapenzi, au labda mpaka sasa hivi mko wote kwenye mahusiano ya kimapenzi?
Kwa kweli siwezi kuliongelea sana. Labda baadaye tuache, baadaye vitu vitaonekana tu, kwa sababu ni watu wanaongea kwenye mitandao, huyu kasema hivi kasema hivi, ila kama ni vitu vya ukweli vitakuja vitaonekana, vijifichi, kwa sababu mapenzi hayajifichi, lazima ifike siku kila mtu ajue.
Mimi nilifuatilia post ambayo alipost Juma Lokole ikisema kwamba wewe uligombana na Lava Lava siku sijui akakupiga, akachukua simu baada ya kugundua kwamba uko kwenye mahusiano na Dulla Makabila. Hivi ilikuwaje? Yaani shida ilikuwa nini kati yako wewe na Lava Lava mpaka mkagombana? Ni kweli kwamba aligundua ulikuwa kwenye mahusiano na Dulla Makabila, labda kuna vitu aliona, labda kama ni text na vitu vingine kama hivyo? Ilikuwaje? Yani tueleze hiyo.
No, hapo kuna vitu vingi sana ambavyo vipo kwenye nyuma ya panzia, sawa. Kwa hiyo sidhani kama ni sahihi kila kitu nikaanza kukiweka kwenye public, kwenye mitandao nini. Lakini ulikuwa sio ugomvi mara ya kwanza. Na sababu kubwa nakumbuka last time nilituma mizigo ambayo ilitakiwa iende kwa Dulla. Lakini kwa bahati mbaya mtu ambaye nilimtumia ameshazoea kumpelekea mizigo Lava Lava. Shida ndio ilikuwa imekuja hapo. Kwa hiyo kama kukawa kuna ugomvi mwingine mimi sifahamu.
Na ilikuwa ni mizigo gani ambayo wewe ulikuwa unamtumia Lava Lava na baadaye ukaja kumtumia Dulla nini?
Ni vitu tu vya kawaida, si unajua mwanamke mimi napenda kuhudumia, sawa? Hata kama nilikuwa na mpenzi wangu ana hela, nini, hata kama bilionea napenda kumkea mpenzi wangu nini hivyo.
Kwa Lava Lava wewe ulikuwa unamhudumia
Of course yes, kwani unanionaje? Yeah.
Doni.
Mpunga upo. Europe sio kama nchi nyingine, sio kama China. Kuishi Europe lazima uwe na hela kwanza. Hata kama unafanya biashara, hata kama kazi iwe ya maana. Kwa hiyo hela ninazo, kila kitu ninacho. Lazima nimkee mpenzi wangu. Avae vizuri, apendeze, nini hivyo. Yeah.
Kwa hiyo sasa hapa inathibitisha kwamba ulikuwa kwenye mahusiano na Lava Lava.
Wewe unaoli tena kule kule, mbona unataka kunikamata? Utakuja utajua, usiwe na haraka. Ila nilikuwa namhudumia vizuri as a friend, mahitaji yote anapata. Hata gari yake Harrier nililipia mimi, kila kitu, ushuru, kila kitu nilifanya mimi.
Sasa unajua nini kinaendelea sasa hivi kati ya Dulla na Lava Lava?
Naelewa na nimeona hawaelewani. Yeah.
Umeshakutana na yote labda kusolve Lava Lava ama Dulla kukaa kuzungumza ili kumaliza ugomvi kati ya hawa watu wawili?
Kiukweli hapana, sijajaribu kufanya hivyo kwa sababu wote wana hasira. Najaribu niwache kwanza wa calm down, maybe baadaye sana. Lakini wote sasa hivi wana hasira, unajua. Alafu mapenzi ni kitu ambacho kinauma sana. Kama unavyosema wewe, kwa hiyo sio rahisi kukaa na kuanza kuwashauri. Labda atokee mtu mwingine wa pembeni awapatanishe kama marafiki ambao wako katika tasnia moja.
Unafikiri kwa nini hawa watu wawili Dulla Makabila na Lava Lava wanakugombania? Kuna kitu gani hasa so special ambacho unawapa? Hem, tufungukie hapa.
Sitaki kuwa muongo, mimi ni mwanamke mrembo. Alafu najua mapenzi.
Yaani ukija katika swala la mapenzi, ish.
Wacha we.
We acha.
Kwenye mambo masuala ya makopa kopa mujarabu uko vizuri.
Yaani we acha, mwezi sahihi kabisa huo. Dulla kaupatia.
Kwa sasa hivi tumepoa kwa Dulla.
Hebu subiri, mimi nimesema mwezi.
Sahihi Dulla kaupatia. Kwa sasa hivi tumepoa kwa Dulla.
Ila najua mapenzi, najua kutunza, na akili, nafanya kazi, sio kama wanawake wengine wasubirie kuletewa. Mimi siletewi, mimi natafuta pesa. Wanaonijua vizuri wanajua haso zangu. Mimi nimehaso mpaka nimefikia hapa, nini, nyumba, magari. Kwa hiyo nafikiri hicho ni kitu ambacho mwanaume amevutiwa na mimi. Siku hizi mwanamke sio tu kuwa mrembo, unakuwa mrembo hela una, eh? Au unakuwa una hela mapenzi hujui wapi na wapi. Kwa hiyo mimi nimekava nafasi zote yani.
Hela unayo, mapenzi unayo.
Nayo mapenzi nayo, yani kila kitu niko vizuri.
Inasemekana wewe ndio chanzo cha Dulla Makabila kuachana na mpenzi wake Fia.
Hapana, atakuwa na sababu zake. Ila nafikiri nilimkuta akiwa ameshaachana naye. Nafikiri alikuwa ameshaachana naye, si ndio? Ndio amefahamiana na mimi, kwa hiyo yeah. Unajua hakuna mwanaume peke yako actually. Hata kama ukimkuta single lazima atakwambia nilikuwa na mtu before nini, ndio ilikuwa hivyo historia yao. Lakini mimi sio sababu.
Kwa sasa hivi sasa tunamhudumia Dulla Makabila.
So Dulla, mimi namhudumia mpenzi wangu.
Ambaye si ndo Dulla sasa? Maana sasa umesema uko kwa Dulla. Na mizigo ulimtumia Dulla, bahati mbaya kaenda kwa Lava Lava.
Jamani, hebu mimi naomba uniache kwanza, maana naona unanirudisha unanipeleka yani mule mule. Swali lako gumu sana. Ndio hivyo.
Haya basi tuseme labda kati ya Dulla na Lava Lava unampenda nini? Au hawa wana tofauti gani? Ni kitu gani ambacho Lava Lava labda anacho kwa Dulla hakipatikani? Ni kipi special ambacho unakikubali sana kutoka kwa watu hawa kati ya hawa watu wawili?
Dulla mtoto wa Kiswahili. Mimi napenda watoto wa Kiswahili sana. Mimi mwenyewe ni Mswahili mweusi, lakini kutokana na hali yangu ya maisha nimeishi sana nje. Kwa hiyo napenda sana watoto wa Kiswahili wanaojua mapenzi nini, si unajua? Na ukirudi kwa Lava Lava, Lava Lava mchapakazi. Kwa hiyo wote they are best, sitaki kudanganya, all they are best. Ni mipango tu.
Sasa, yupi wa kwako, yupi kati ya hawa wawili?
Siwezi kuchagua bwana. All they are best. Yeah, all they are best.
Ila kama ulivyosema Dulla ndo ana mapenzi, anakukuna, anafanya vizuri
Nimesema mtoto wa Kiswahili anajua mambo, yuko vizuri hivyo.
kwenye mambo yetu yale, mambo si ndio mambo yetu?
My dear, sasa uko unaenda mbali zaidi. Mimi sitaki kuwa mchonganishi, sawa? Hapo wenyewe walipo wanabifu. Nimeshakwambia Dulla mtoto wa Kiswahili yuko vizuri. Lava Lava yuko vizuri, anafanya kazi. Kwa hiyo no choice. All their best. Siwezi kuongea zaidi.
Sasa unawapa ugomvi hawa, wanagombana kwa sababu yako. Wewe unamchagua nani?
Ugomvi kwa sababu yangu mimi kivipi yani kwa mfano inakujaje? Mimi naomba tu nipe.
Wewe unamchagua nani?
Sina kumchagua, lakini wote ni watu wazuri. Kila mtu ana nafasi yake na wakati wake.
Kwa hiyo Dulla, wewe Dulla ndo mtu wako sasa hivi. Alafu nasikia umesababisha Dulla na Fia wakaachana.
Mimi naanzaje?
Huyu ndo sababu ya Dulla kuachwa na Fia.
Dulla amenichagua, yaani sijui. Dulla, okay. Dulla yuko upande wangu, naweza nikasema hivyo kwa sasa hivi, si ndio? Mimi ni mwanamke mzuri kama nilivyokuambia mwanzo, maisha mazuri, pesa nzuri, hivyo. Lakini ukitaka kuniambia nianze kumchagua nani mzuri, nani sijui, yani unanishinda mpaka nashindwa kuongea kwa kweli. Unanikera, naomba niende. Unanikera.
Lakini mimi nataka nijue tu kutoka kwako Devotha. Wewe unamkubali nani?
Na wakubali wote wanaimba vizuri.
Wote.
Wanajua kuimba. Naomba niende please.
Bwana Devotha bwana ameamua kutukimbia, anaondoka. Lakini tumezungumza naye kuhusiana na issue ambayo inaendelea kati yake na Dulla Makabila, lakini pamoja na Lava Lava. Ukisikia Devotha ambaye alikuwa akigombaniwa na Dulla Makabila na Lava Lava, ndio huyo hapo. Mimi naitwa Mchaga OG kutoka Wasafi Digital. Endelea kwa pamoja na sisi kwa ajili ya kupata zile exclusive stories ambazo zina trend na zinatokea kwenye mitandao ya kijamii. Unaweza kunifollow kwenye Instagram account yangu @mchaga_OG, utakuwa umetisha. Nikumbushe kwamba navalishwa na Big One Classic Wear kutoka Mbezi Mwisho. Hawa wakali wa pamba kali, t-shirt kali, jeans kali, viatu vikali, cap kali, miwani kali, kila kitu. Mchaga OG, let's meet next time.